Mfahamu binti Phila Ndwandwe, akili kubwa aliyechagua kufa kuliko kumtumikia kaburu. Mwandaji wa historia hii ni Denis Mpagaze. Msomaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Tafadhali ewe mtazamaji wetu, niandikie kwa maoni na ushauri ili kuboresha kazi zetu. Phila Ndwandwe alijitoa kupigana na makaburu wakamtoa roho. Kwanza walimkamata, halafu wakamvua nguo zote, wakamtembeza juu ya makaa ya moto, wakamkata matiti, wakamtoboa macho kama Samson, wakampiga risasi ya kichwa kisha wakamzika mashambani kama panyabuku. Phila akapotea duniani, akaacha mtoto anayenyonya. Phila alikufa kishujaa. Pamoja na umri mdogo aliokuwa nao, Phila hakukubali kuona mwenyeji akiishi kwa kuzengea maisha nyumbani kwake, huku wageni wakila na kusaza. Phila hakuvumilia kuishi kwenye jamii ambayo mwenyeji alijipa mamlaka ya kuwa, na wakati uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Phila hakuvumilia kuishi kwenye jamii ambayo wenyeji walikataza kufikiri, kuhoji, kusema na kutumia akili, na wakati kila akili ni nywele na kila mtu ana zake. Naamini habari za ubaguzi wa rangi kila mtu anazijua, Lakini hata hivyo, mengi hatujayajua, hasa kama ulikuwa busy kuchora grasshopper darasani. Hata mi habari za huyu Phila nimezifahamu juzi tu baada ya kumsoma mwanafunzi wangu Malisa GJ. Mwaka 1985 huyu binti akiwa chuoni alijiunga na Umkhonto we Sizwe, yani mkuki wa taifa, kikundi kilichoanzishwa na akina Mandela baada ya lile tukio la mauaji ya Sharpeville. Lengo ilikuwa ni kwenda kuwachoma mkuki makaburu. Mandela akaenda jela miaka 27, fikra zake zikabaki mtaani, zikiwapa tabu sana makaburu. Kikundi hicho kilifanya mashambulizi kutokea Swaziland. Afrika ya Kusini kilipigwa marufuku kwamba ni kikundi cha magaidi. Phila naye akahamia Swaziland kuwa join wenzake. Akiwa Swaziland, Phila alikwenda kula mafunzo msituni huku Angola kwa Savimbi na kurudi kulia mshadude. Aliongoza mashambulizi mengi ya vituo vya polisi na kuchukua silaha na pesa. Binti alitisha kama masika. Wanaopikia kuni wananipata. Phila alikuwa binti mahiri kuanzia msituni mpaka chumbani. Ujasiri wake, akili zake na urembo aliojaliwa vilimvutia bosi wake Bek Mabuza. Wakaanza maisha na mwaka 1988 walipata mtoto wa kiume. Wakamwita jina lake Taban, yani Gift of God. Phila alibeba mtoto mgongoni, bunduki begani na mume kifuani, kuonyesha fahari ya mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke shupavu wa Kiafrika ana mtoto mgongoni, mzigo wa kuni kichwani, kidumu cha maji mkononi, ujauzito tumboni, na baba akimfuata nyuma taratibu huku akiwa ameshika panga peke yake, halafu akiwa anapiga uruzi kwa mbali. Baadaye anachangia mada kusema, Mama Joni, mwaka ule ile shamba inabidi tuliongeze se. He, unafanya mchezo nini? Haya kwa siku hizi tunaita unyanyasaji wa kijinsia. Usawa ni kuwawezesha wanawake. Phila hakusubiri kuwezeshwa. Mwaka 1988 Phila aliaga kwenda mkutanoni, akatekwa na kupelekwa kwa Zulu Natal kufa. Kifo chake ilikuwa adhabu kwa mtoto wake aliyelia nyonyo, huzuni kwa habi wake, simanzi kwa wazazi na pengo kubwa msituni kwa magorila. Wazazi walidanganywa kwamba Phila yuko Tanzania, kumbe mtoto wao alifichwa kaburini, maskini ya Mungu. Wazazi hawakuamini walipoona fuvu la mwanao limetobolewa kwa risasi. Unajua ilikuwaje mwana? Ilikuwa hivi. Mandela alipokuwa urais wa Afrika Kusini, aliendesha nchi kwa samehe 7 mara 70. Aliishangaza dunia kweli kweli. Hata mimi alinishangaza mpaka nikaamini kumbe si kila binadamu alitoka mavumbini ese. Wengine walishuka moja kwa moja kutoka mbinguni. Yaani mtu umefungwa jela miaka 27, umepigwa baridi mpaka ukapata kifua kikuu. Familia yako ikavurugika, mke wako wakaoa, halafu eti umsamehe? Hau. Walai, Mandela hakuwa binadamu wa kawaida. Siku moja polisi alimtandika teke takatifu hilo. Mandela akaanguka chini. Puh. Akainuka huku akijifuta vumbi, halafu akauliza, vipi, kiatu chako hakijaribika? Mandela alikuwa nuksese. Kupitia tume ya ukweli na maridhiano aliyoanzisha Mandela, Wahalifu walipewa nafasi ya kutubu na kusamehewa. Ni kupitia tume hiyo wale polisi waliomuua Phila waliojitokeza hadharani na kuomba msamaha. Kisha wakaelekea alikozikwa Phila ili kufukua na kujiridhisha kama kweli ni Phila. Wakati muuaji anachimba kutafuta mabaki ya Phila, alikiri kwamba Phila alikuwa jasiri. Anasema pamoja na mateso yote waliompa Phila hakuwasaliti wenzake. Walivyoona binti anazingua wakamuua. Walimvua nguo zote Phila, wakampiga Phila, wakamtoboa macho Phila wa watu kwa msumari, wakamkata matiti Phila, wakamchimbia kaburi Phila, wakamtupa kaburini Phila wa watu akiwa hai, wakampiga kitu kizito kichwani, akapiga magoti Phila, wakampiga risasi ya kichwa Phila, wakamfukia Phila, wakamtupia na chupa za bia walizokuwa wanakunywa. Phila akalala kaburini. Kwa muda wote huo, wauaji wanasimulia mama wa Phila alikuwa kimya kabisa, huku machozi yakamdondoka, halafu akasema, tulimsubiri sana mtoto wetu, tukijua atarudi, kumbe alikuwa hapa hapa akiteseka namna hii, na akazikwa karibu na tunapoishi kabisa, na tusijue wala hata fununu kweli. Katika zile siku 10 za mateso, Phila alivuliwa nguo zake zote, akabaki utupu kabisa, akajitengenezea mifuko ya plastiki na kujifunga kiunoni kulinda na kuheshimu mali za mumewe. Aliteseka sana binti yule maskini, lakini kamwe hakutoa siri. Walimwaga makaa ya moto Phila akakanyagishwa, lakini hakuwataja magorila wenzake. Binti alipitia mateso sana. Mwenzangu na mimi, mumeo anarudi usiku wa manane, unatangaza kila sehemu kwamba unapitia mateso. Hivi mateso unayajua au unayasikia wewe? Sio kila mwanaume anayerudi usiku ametoka Sodoma na Gomora, mama yangu. Wengine wametoka kusaka pesa ili wewe upendeze. Sifa ya mwanamke kupendeza bwana, mwanaume kazi kwa kwenda mbele. Wauaji wake walisamehewa. Tarehe 12 mwezi Machi mwaka 1997, taifa zima la Afrika ya Kusini liliungana katika ibada kuzika upya mabaki ya mwili wa Phila huko KwaZulu Natal kwenye shamba la Elandco walikuzikwa mashujaa wengine. Nelson Mandela alikuwemo na alisimama nyuma ya mtoto wa marehemu aliyekuwa na miaka 8 sasa. Ni kupitia msamaha wazazi wa Phila walionana na mjukuu wao, na Mandela akasema hicho ndicho nilichomaanisha nilipoanzisha tume ya msamaha. Waliopotezana wakakutana, wagange yajayo. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikutana na kukaa pamoja na kwa umoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji wa makala hii ni Denis Mpagaze. Imedhaminiwa na Prince Stationery. Ni maduka bingwa kuuza vifaa vya shule, maofisi, mapambo ya harusi na vifaa mbalimbali vya michezo vya watoto kwa jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Lindi na Kongo, au wasiliana nao kwa simu namba 0654 801558. Pamoja na Jambo Food Products. Wanakuambia maisha hunoga pale unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Ananias Edgar, Global TV.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774 880 082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686 942 978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stationery-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.